Unataka kuwa mwimbaji kama Goodluck Gozbert? Au unataka kuwa mwimbaji kama Paul Clement? Au unataka kuwa mwimbaji kama Rose Muhando? Au unataka kuwa mwimbaji kama Bahati Bukuku, Mathias Wachupa na wengine wengi, Rehema Simfukwe? Unataka kuwa mwimbaji kama nani? Yes. Hapa ndo mahali pako sahihi kabisa ambapo unaweza nikakuchorea njia au ramani ya wewe kufuata mpaka ukafikia ndoto yako ya kuwa kama au zaidi ya. Kama Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, kinaweza kuwa zaidi ya hapo. Yes, naitwa Mwalimu Paul, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo za Injili. Watu wengi wakiwa wananiuliza unawezaje hasa kutengeneza wazo la nyimbo na mwisho wa siku ikawa nyimbo kamili ukaupload YouTube na mitandao mingine kama Boomplay, Apple Music, Deezer na kwingineko, ukatengeneza fedha, lakini pia Mungu akubariki kupitia huduma yako na watu wakabarikiwa kupitia nyimbo zako. Hapa ndo mahali pake. Wako wengi ambao mimi nimewaandikia, ambao wengine ni watumishi wakubwa wa Mungu. Siko lazima kuwataja mpaka pale watakaponiruhusu niwataje, na mimi nitawataja kama shuhuda kwako. Hili napotoa mifano hii ikusaidie na wewe kukujenga na kukuinua na kuona kabisa kwamba inawezekana. Yes, tuende kwenye somo letu leo. Tunaweza kutengeneza wimbo mmoja. Natoa mfano namna ambavyo wazo linatengenezwa, hatua zinazofuatwa na hatimaye kutengeneza wazo kamili ambayo ndio nyimbo ambayo tunaweza kuupload YouTube na kwingineko. Kwa hiyo leo tunajifunza namna gani ambapo tunaweza kutengeneza wazo. Kwa hiyo leo tutatoa njia moja ambayo tutaifuata hatua zote ambazo njia hiyo itakusaidia sana kwa wale ambao wanataka kutengeneza muziki mzuri zaidi. Ziko njia nyingi, lakini leo tunafundisha njia hii, njia moja, njia ya kuanza na kodi. Anza na kodi. Kama wewe ni mpigaji kinanda au una idea ya kinanda, basi anza na kodi ili kutengeneza mzunguko wa nyimbo yako ambao unataka iwe. Kama hujui kupiga kinanda, basi mtafute mtu ambaye anaweza kupiga kinanda kanisani kwako. Kama hayuko karibu na wewe au uko mbali na watu kama hao, unaweza pia kunitafuta nikakusaidia kutengeneza wazo. Kwa hiyo tunaanza na kodi kama ndio mzunguko wetu. Kwa hiyo tunaanza labda yes. Tunaanza kutengeneza kodi. Yes. Yeah. Yes, tumepata kodi. Kodi yetu ni 1415. Kwa hiyo leo tutatengeneza wimbo kupitia kodi hiyo. Yes, sasa tunakwenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili tunataka tuimbe wimbo kupitia kodi hizi. Tuimbe kitu gani kupitia kodi hizi? Mapito, si ndio? Njia, mapito, kitu kama hiko. Yes. Hatua ya pili ni kujua sasa kutengeneza wimbo wa aina gani. Wimbo wa aina gani ambao tunataka tutengeneze? Mapito au njia, kitu kama hiko. Kwa hiyo tunapopata wazo tunatengeneza mziki gani, basi tunaenda kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kutengeneza melody, si ndio? Ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 la. Kama wewe ni msaulifu, rekodi melody unayoitengeneza ili usisahau huko tunapoelekea. Kwa hiyo tushapata melody, kitu kama hiko. Okay, tumeshatengeneza hiyo.
Melody. Sasa tunajaribu kuvisha mashairi tu, eh? Tunajaribu kuvisha mashairi kitu kama hiko. Njia ina mapito yake, njia ina misukosuko sana, njia ina wapambe wengi, ukiferiwa na kuzomea, njia ina bubujiko kumsifu Mungu, njia ina mizunguko, oh yeah. Njia ina nini nini. Wewe ndio taa ya miguu yangu, unimulikie nisijikwae. Wewe ndio taa ya miguu yangu, unimulikie nisijikwae. Wana wa Israeli walitoka Misri, walikwenda Kanani, kwenye nchi ya ahadi, walipofika njiani. Kitu kama hiko. Yes, nimepata mashairi ambayo mashairi bado hayajakamilika, bado kuna space nyingine kwa sababu natoa kichwani. Kwa hiyo hapo sasa ndio unaenda kwenye hatua nyingine ya kuchukua peni na karatasi, kupitia yale mashairi kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Sehemu ambapo labda ulishindwa kuweka maneno vizuri, sehemu ambapo labda ulikosea mashairi, sehemu ambapo ulikosea matamshi kwenye hiyo mashairi uliyoyaweka kwenye hiyo melody. Kwa hiyo unaanza kuandika sasa taratibu na hatimaye wimbo unakamilika. Hebu tuangalie final. Ukishamaliza kutengeneza wimbo wako huo, sasa unaenda kwenye hatua ya mwisho kabisa, nenda studio. Kama unatafuta studio nzuri ambayo inaweza ikakuelewa na ikakusaidia kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipofikia ili kutengeneza mziki uliokamilika, unaweza ukanitafuta pia kupitia namba hizo zinazopita hapo chini.
Njia ina mapito yake, yeah. Njia ina misukosuko sana, njia ina wapambe wengi, ukiferiwa na kuzomea. Njia ina bubujiko kumsifu Mungu, njia ina mapumziko baada ya dhiki ni faraja, njia ina.